Jambo nyote, nawakaribisha kwa maombi siku ya leo. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Duniani kumejaa shida, kumejaa mateso, njaa ni mingi, lakini kuna ushauri nataka kupatia kwamba ukiwa kwa Yesu kuna vitu tele. Haleluya. Ukiwa kwa Yesu kuna baraka tele. Ukiwa kwa Yesu kuna matumaini. Eh? Kuna sehemu nyingine watu wanalala njaa, lakini sehemu nyingine watu wako navyo vitu tele. Hii ni vyakula, wengine wakiangalia vitu kama hii wanafikiria si vyakula. Lakini Mungu hubariki watu kwa jinsi tofauti tofauti. Na watu wamepata vitu tofauti, lakini kuna sehemu nyingine wamepata mahindi kama haya yamepikwa, ni mazuri sana kwa breakfast, ni mazuri sana kwa lunch, ni mazuri sana kwa supper. Naomba kwamba Mungu awabariki na vitu tele, pia nanyi mfurahie maisha mazuri jinsi wengine wanavyofurahia. Mnapolia hao hawalii, kwa sababu Mungu ashawapatia. Ningeomba pia nanyi mbarikiwe, muwe kama mimi hapa, nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana. Hiki ndio chakula kinatosha kwa muda fulani. Nikikula hiki kipande hiki kimoja, ninywe maji, breakfast imeisha. Nitakula cha pili lunch, halafu cha tatu nitakula supper, na kesho asubuhi nitaamkia breakfast. So nimebarikiwa vya kutosha. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya hawa watu wangu ambao Bwana wanakutazama, wananitazama. Hawa watu wako ambao Bwana wanalia mbele zako kila mara, wana chochote, wana vyakula, wana fedha, maisha ni magumu. Wewe ubariki kwa jinsi tofauti tofauti, na baraka zako Bwana hazina kifani Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, jinsi umenibariki mimi, nina chakula tele ambacho Bwana naweza furahia. Naomba ubariki mtazamaji wangu, mpe vyakula, mpe maisha mazuri, mpe mahitaji ya maisha yake, mahitaji ya watoto wake, mahitaji ya ambayo yatamwezesha kujimudu kimaisha Bwana, kukutana na kila haja ya moyo wake. Wenye wanataka kazi wapatie katika jina la Yesu. Wenye wanataka afya wapatie katika jina la Yesu. Wenye wanaomba kwako kwamba wakapata amani au furaha wapatie katika jina la Yesu. Kila mmoja kadri jinsi anavyoomba, usimwache Bwana, mkumbuke. Umenikumbuka, wakumbuke pia na wao Bwana, maana wewe hauna mapendeleo. Wewe ni Mungu ambaye ni wa kweli na una uwezo mkubwa, una mamlaka mengi Bwana, unatenda yale wanadamu hawezi kutenda. Fungua milango yao iliyofungika, fungua mipango yao iliyofungika, fungua maisha yao ambayo yamefungwa Bwana, wakawe na utele katika jina la Yesu, wakawe na matumaini Bwana. Asante kwa ukombozi, asante kwa usalama, asante kwa maisha mazuri umewapatia, asante pia na uokovu Mfalme. Wale hawana Jehova wapokee uokovu, wawe na maisha mazuri, wakaishi duniani pia wakaishi na wewe milele kwa utukufu wako Bwana. Katika jina la Yesu naomba, amen.